Habari gani mpenzi mtazamaji wa Madora TV, karibu sana. Kipindi hewani ni Gospel Flavor, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi mbalimbali wa Mungu. Lengo ni kufahamu huduma zao, walipoanzia, walipo, changamoto na mengineyo mengi. Na leo hii tuko katika viwanja vya Uhuru katika tamasha la Twenzetu kwa Yesu, na niko na kundi ambalo linafanya poa ama kwaya ambayo inafanya poa sana. Hii si nyingine ni Mashamsham. Kwa hiyo tukazungumza nao mambo mengi utajua kutoka kwao. Mtumishi wa Mungu, mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amina, hongera kwa huduma ama hongereni kwanza kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu.
Amina. Kila nikiona ni mko na nyuso za kutabasamu, kitu ambacho huwa kinawapa vibe hasa ni kitu gani?
Ni maombi na kufanya mazoezi. Yes, vinatufanya tu hata tunapofanya huduma tuwe comfortable, yani tusibanwe banwe. Yeah.
Mmekuwa tofauti sana na waimbaji wote ambao wamefika hapa ama waimbaji wote ambao wamepanda kwenye stage. Mmevalia vazi ambalo kiukweli linaleta maswali kwa watu wengi. Idea ya vazi hili kwanza tuanzie hapo, lilianzaje? Yani kwamba tutapanda lakini tutavaa kitu kama hichi. Idea ilianzia wapi?
Katikati yetu tuna watu ambao wanafanya kazi ya kubuni, ya ubunifu. Sawa? Kwa hawa watu ndio waliokaa pamoja na kutoa idea hii kwamba watu wengi tunajua watavaa sare au vitenge au watavaa kaunda au watavaa vipi, lakini sisi twende kwa namna ya tofauti. Kama ulivyoona hata nyimbo zetu ukitazama zina utofauti fulani. Kwa hiyo tukasema kwa namna hiyo hiyo wakatuletea wazo hili kwamba tukivaa hivi tunaonekana tofauti. Na kweli kama ulivyoona tumevaa, lakini hakuna kwaya nyingine au kundi lolote ambalo lilifikiria kuvaa hivi. Kwa ni kazi ya moja kati ya idara kwenye kundi letu ambayo inafanya ubunifu, ndio waliofanya ubunifu wa hili vazi.
Na mkipanda stage hili mnatoa huduma kubwa ambayo watu wengi tunabarikiwa nayo na hatuchoki. Kabla ya kupanda stage, vitu gani ambavyo huwa mnavizingatia ili mkifika stage watu wasiwachoke?
Cha kwanza maombi. Nafikiri hata kama uliona wakati tuko backstage tunasubiri kupanda, tulikaa kwa pamoja tukaomba kwanza. Ndivyo tunavyofanya hata tukiwa kwenye mazoezi yetu ya kawaida. Lakini pili ni mazoezi. Tunafanya mazoezi makubwa ili kufanya kitu kikubwa pia. Kwa Mungu pia anatuonekania kwa hayo. Tukimuomba lakini tukijibidisha kwa mazoezi, tunamuona Mungu kama hivi. Ndio.
Na Mashamsham Kwaya, katika huduma yenu labda ni misingi gani ambayo nyinyi kama kwaya ama kama timu mmejiwekea?
Misingi ni kumtumikia Mungu kwa moyo. Hakuna kitu kingine zaidi hapo. Kumtumikia Mungu kwa moyo. Unaona hapa wamejitolea 100% kumtumikia Mungu. Na ndio maana unaona tuna umoja, tuna ushirikiano. Ndio.
Na tukirudi nyuma kidogo, ulisema kwamba ndani ya timu hii pia wanaruhusiwa watu wote wa dini zote kuwepo, hata Waislamu wapo hapana, wanamtumikia Mungu, mambo yanazidi kwenda mbele. Labda katika kundi hili imekusanya watu kutoka sehemu tofauti tofauti tofauti, labda changamoto ambazo labda mmekutana nazo katika kuwakusanya watu hawa wa dini tofauti tofauti na kuweka pamoja ni zipi?
Changamoto zipo lakini ni zile ambazo zinaweza kusema kufanyiwa kazi na kuwa sawa sawa. Changamoto kama ulivyoona kwamba tumekusanya watu kutoka makanisa tofauti, madhehebu karibia yote, pia na dini nyingine pia tunayo. Kwa hiyo unakuta saa nyingine changamoto inakuja kwenye ratiba, mtu labda kanisani kwao anakuwa anahitajika na huku labda anahitajika. Changamoto hapo kuna changamoto kidogo, lakini tunashukuru kuna namna ambavyo tumeweka taratibu, kwa hiyo tunajikuta zile changamoto zinazoibuka kama hizo zinakuwa solved. Ndio.
Unaongoza watu ambao mko nikiangalia asilimia kubwa mko lika moja. Watu hawa wakikosea kuwachapa najua huwezi. Labda ni adhabu zipi ambazo huwa unazitoa kwa yote ambaye labda imetokea ameenda kinyume na vile maelezo ya kiongozi ameyatoa?
Kwa vile tuko kwa Mungu hatuwezi tukachapana, hatuwezi tukapigana, lakini tuna misingi ambayo tumejiwekea ambayo inatuongoza ili tusonge mbele. Unajua kukaa na vijana hivi changamoto ni nyingi kiukweli za ujana. Sasa ili kwenda sambamba kuna visheria vidogo vidogo ambavyo tumeviweka kwenye kundi ambavyo vinamuongoza kila mmoja. Kwa hiyo akiingia, kabla hajaingia anapewa zile sheria. Unaweza kuzifuata, akisema ndio basi anaingia mkataba pale na anatembea kwenye sheria. Akikosea basi tunatafuta namna ya kuzungumza naye kwa upendo, kwa sababu sisi ni wapendwa.
Na ikitokea mtu labda anatamani kujiunga na timu yenu, ni vitu gani ambavyo mnavizingatia zaidi?
Cha kwanza awe na nia ya kumtumikia Mungu kwa moyo. Asije hapa labda akafikiri sisi tunalipana au tunalipwa, hicho atakuwa amefeli. Kwa hiyo akiwa na nia ya kumtumikia Mungu kwa moyo, anakaribishwa, atakuja, tutampa maelekezo namna ya kufanya ili aweze kuwa mmoja wetu. Ndio.
Na Simba, kama nikizungumza na hapa naye umesema ni kiongozi Shalom.
Shalom Maranatha.
Amina. Labda katika kuliongoza hili kundi la hawa watu, changamoto ipi ambayo ama kitu gani ambacho hukipendi ambapo unakuwa unaongoza hawa watu, labda wakibadilika hivi na hivi na hivi, basi moyo wako utakuwa na amani kabisa?
Bahati nzuri kusema kweli, ili kundi ambalo Mungu ameliweka, watu wote wapo committed. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Challenges zilizopo ni ndogo ndogo ambazo za ujana, lakini tunazihendo. Na hakuna wasiwasi wote kwenye hili kundi. Lipo straight kabisa, na sheria tulizoziweka ndani ya kikundi watu wote wanazifuata. Yeah.
Nilikutana mtu akasema kwamba ndani ya lile kundi bwana, ikitokea labda mtu ukigundulika kwamba una mchumba ndani ya kundi, mmoja wapo anafukuzwa, linakuelekea ndani yake hili
Kwa kuwa kuna kanuni ambazo zipo ndani ya kundi. Kuwa na mchumba isitoshe tu hivyo kuwa na mchumba, bali je, kuna kanuni ambazo zinatuguide kwamba kuwa na mchumba ni official au sio official.
ndani ya kundi,
Vitu vya namna hiyo tunavizingatia, na hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikiwa kinaangusha vijana wengi sana na vikundi vingi sana na kwaya nyingi sana, lakini tunamshukuru Mungu sisi tumeweza kulidhibiti hilo. Yes.
Ila inaruhusiwa mtu labda wa umuhimu kama wakaoana, yani mwanamke na wakaanza mahusiano.
Yeah, inaruhusiwa of course, kama kuna ndoa 4 zote zimetoka humo, nikiwepo mmoja wapo mimi. Yes.
Umeoa umuhimu.
Yeah.
Unamuongoza nani kibinti ukamoa.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, langu jina ni Kisabela Michael na hawa ni Mashamsham Choir. Bye bye.